Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavisubiria katika kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kushuhudia ni nani atakayerisi nafasi ya kocha anayefahamika kwa jina la Steven Vandenberg, ambapo tuliweza kushuhudia Steven Vandenberg aliweza kuvunja mkataba na Simba Sports Club na kwenda kujiunga na timu ya FAR Rabat ya Morocco. Sasa unavyoambiwa, uongozi wa Simba umesema wiki hii utamtangaza rasmi mrisi wa Steven Vandenberg pamoja na kocha wa makipa atakayechukua nafasi ya Muaran Mohamed. Unavyoambiwa Simba inafanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, ingawa kocha msaidizi atabaki kuwa Suleimani Matola, ambapo tunaona makocha watatu wametajwa kuwania nafasi ya Steven Vandenberg ambao ni Clinton Larsen, Adel Amrouche, Eric Taiko, huku Idi Salim raia wa Kenya akitajwa kuwa kocha wa makipa, nafasi iliyokuwa wazi mapema kabla ya kutimka kwa Steven Vandenberg, ambapo tumeweza kushuhudia Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha na kusema kwamba makocha wengi sana zaidi ya makocha 100 wameweza kutuma CV za kuinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo wameweza kuthibitisha wengi wanatoka bara la Ulaya, bara la Afrika, bara la Asia, vile vile bara la Amerika Kusini. Kwa hiyo tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kupitia kwa Barbara Gonzalez wameweza kuthibitisha hakuna mzawa wa Kitanzania aliyeweza kupeleka CV za kuifundisha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo unavyoambiwa kwa upande wake Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha wiki hii watamleta kocha ambaye kwa upande wao wameweza kumwangalia na kumchuja, na kwa sababu tumeshuhudia kuna baadhi ya makocha wakubwa wakitaja kuja kuinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama Reine Weiler, Florent Ibenge, lakini kwa upande mwingine tunaona makocha hao wanalipwa mishahara mikubwa, na kwa upande wa Barbara ameweza kuthibitisha kwamba watamchukua kocha ambaye si wa viwango vya juu sana, lakini kocha huyo atakuwa ana zile CV ambazo Simba wanazitaka, kwa sababu Simba wanatoka kocha ambaye ataweza kuisaidia Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenda kunyakua zile pointi 10 muhimu ambazo zitaweza kuwafanya Simba kuqualify kwenda hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kuna baadhi ya makocha watatu ndio wanaotajwa kwa sasa kuinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huyu si mwingine ni Clinton Larsen, Adel Amrouche na Eric Tiko, ambapo makocha hawa wanatajwa kwenda kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na tayari wawili hao, watatu hao Simba wameshaweza kukagua mafaili yao na kuyachunguza vizuri. Kwa hiyo mmoja wapo huenda akatangazwa wiki hii hapa kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kitajiandaa na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, vile vile ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo Simba wanatakiwa wawe na kocha ambaye ana uzoefu mkubwa na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Vile vile kocha huyo hata akiwa anashiriki klabu bingwa barani Afrika, basi asiweze kutetereka katika ligi kuu Tanzania bara, aendeleze ushindi, kwa sababu mashabiki wa Simba wanataka ni kuona kocha ambaye atakuja awe ni mzuri kuliko Steven Vandenberg, kwa sababu tumeshuhudia Steven ameweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kuqualify kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika katika misimu mitatu, ambapo tulishuhudia mara ya mwisho Simba kushiriki ilikuwa ni 2019 na mwaka huo waliweza kufika mpaka hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kama msimu huu Simba wanahitaji tena kufika mpaka hatua ya nusu fainali ili kuweza kuweka rekodi nyingine katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Vile vile Simba tumeshuhudia ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika wakiwa wanakamata nafasi ya 13 kwa ubora katika timu 30 bora Afrika. Basi unavyoambiwa Simba wao wanakamata nafasi ya 13, japokuwa kuna timu nyingi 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 zaidi ya 1000, lakini Simba wao wanakamata nafasi ya 13, na ukiangalia kwa ukanda wa Afrika Mashariki wao wanakamata nafasi ya kwanza. Sasa inabidi wawe na kocha mkubwa, kocha mwenye viwango ambavyo Simba zitafanya Simba kufanya vizuri katika mashindano makubwa. Tuambie kwa upande wako wewe unamtaka kocha gani aje kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.